Usiache maasi kwa lengo jingine. Mimi najua pana watu hawafanyi machafu, sio kwa sababu Mola akasema wala takrabu zina, la. Kuna watu wameacha machafu kwa kuogopa jambo linaitwa ukimwi. Ukitubu uzinifu kwa kuogopa ukimwi haitwi toba. Uache maasi makhafata iqabillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kuogopa adhabu za Mungu. Watu watatu waliacha ulevi, walikuwa walevi mno, wamekunywa sana ulevi, mwisho wakaamua kuacha, lakini hawakuacha kwa sababu Mola hataki watu walewe. Walikwenda kulewa na safari yao wamekwenda mbali na walevi. Mmoja nilimuuliza, kwani wewe ukinunua ulevi dukani ukaja nyumbani ukakaa unakunywa nyumbani unakulewi, kwa nini mpaka uende mbali? Akanambia tunafata jamaa kule, tunafata jamaa. Kumbe jamaa sio msikitini tu, mpaka na kule baa wanafata jamaa. Sasa wale watatu wamekwenda kulewa, wamepata jamaa, wamerudi usiku wa manane, wamelewa sana. Allah, Mungu akubariki. Ndio nakupenda sana, mambo mengine ndo kama hivi. Nakuchukiaje mimi? Mimi nina akili sasa. Sasa wanarudi saa 8 usiku, ulevi umewashika, wakapumzika mahala kwenye kichaka, wamelala, wanakoroma. Katikati ya usingizi ule, mmoja alishtuka katika wale walevi watatu. Pembeni yake akasikia pia kuna kukoroma, lakini sio kwa kawaida. Kuna ukoromaji unatokea hapa pembeni, sio ule wa kawaida. Akageuza macho taratibu pembeni hapa, kumbe kuna simba naye yuko hapa amelala. Kwa nini huyu simba kalala? Walipotoka kule baa walibeba ulevi kidogo, wanarudi nao nyumbani. Yule bwana simba naye akaja. Alipokuja akanusanusa mule, mwisho akatia ulimi, akarambaramba, akaona kama ameelewa yule simba, sijui naye alikuwa mlevi yule simba. Akaamua kuanza kunywa ile tembo la mnazi. Simba kanywa lile dumu lote, kamaliza, naye akalewa. Alipolewa naye akalala. Sasa wamelala walevi wanne, watu ni watatu na simba mmoja, wote walevi. Sasa usimba anakoroma. Kuna bwana mmoja akashtuka, akaangalia, anasikia ukoromaji sio wa kawaida, na kuna kama vijisharubu sharubu vinamgusa hapa pembeni. Alipogeuka taratibu, akagundua ni simba. Sasa anatamani kukimbia, anaona sitomweza simba kwa mbio, na itakuwa nikikimbia nitafuatwa mimi tu, bora nitulie. Lakini mpaka lini? Na mimi ndo nimepangana na simba hapa. Akaanza kusema taratibu, mabwana, mabwana, amkeni, tunaliwa. Tafadhalini amkeni kidogo kidogo, kwa sababu simba naye ataamka. Lengo la kuamshana hapa waamke watu, sio simba. Jamanini, amkeni jamani, hali sio nzuri, tutaliwa. Alfajiri wale watu vijijini, wakulima wanakwenda mashambani, wamepita hapo, fawajadul masalata hakadha. Ala, muujiza gani leo? Wamelala watu na simba. Baada alfahsi shadid, wakagundua kumbe wote wamelewa na wamelala. Wakatafutwa askari wa wanyamapori, maana kila mtu duniani ana la kwake, sio? Falkullu muyassarun lima khuliqa lahu, kila mtu na kazi yake. Unaona wapiga picha hawa wanatupiga hapa, ndio jambo lao hili, na mtu ashike jambo lake. Sasa hivi ukinipa mimi kazi hii ya kukupigeni picha, mtajuta, nitakutoeni na mikia. Ndio falkullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wakaja wanyamapori wale askari wakaondoa wale simba. Toka siku ile wale walevi wakatubu, hawajalewa mpaka wamekufa. Hao hawakutubu kwa sababu Mungu hataki ulevi, walitubishwa na simba. Tutubuni ndiyo sehemu ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.